Akilichukia sana jina la Yesu, yaani popote alipokuwa akisikia Yesu alikuwa akichukia sana. Hii ilitokana ni kwa sababu familia yao kwa ujumla walikuwa waamini katika Yesu, walikuwa wanaamini katika dini nyingine ambayo haiamini juu ya Yesu. Anasema baada ya muda mchache, mchache babu yake na China aliweza kufariki, na China alikuwa ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na babu yake, na katika dini yao waliamini kuwa kama mtu ambaye upo karibu naye lolote baya likatokea, hivyo wewe utakuwa unahusika. Kwa moja kwa moja familia yake iliweza kuamini kuwa China anahusika katika hilo, hivyo waliweza kutengeneza chuki kwa kijana wao. Anasema pia baada ya muda tena China akawa jirani na mjomba wake. Ghafla mjomba wake pia akafariki. Hivyo moja kwa moja familia ikaamini kuwa China ni mtu mwenye bahati mbaya. Wakaendelea tena, baadaye familia hiyo iliweza kufilisika, yaani baba yake na mama yake China wakafilisika sana, ikafikia hatua wakauza kila kitu ambacho walichokuwa nacho. Baada ya kuuza, ile familia wakataka kuhama katika ule mji kwenda sehemu nyingine, na wakahamia katika mji mkubwa wa Thailand ili wakaweza kufanya kazi katika kituo kikubwa cha television. Lakini wanapohama wakasema hawawezi kuondoka na huyu kijana kwa sababu ni kijana ambaye anawasababishia matatizo. Hivyo wakaondoka wao, wakamwacha kijana, na wakaamini kuwa yule kijana hakupaswa kuzaliwa katika familia yao kwa sababu maisha pamoja na yule kijana hayana amani. Hivyo China aliachwa akiwa mpweke sana na aliumia sana. Anasema siku moja China akiwa na rafiki yake, rafiki yake aliweza kumwalika katika kanisa lao ili akaweze kujifunza gitaa, na hilo kanisa lilikuwa ni kanisa la Adventista wa Sabato. China akajiuliza moyoni, mimi ninasikia kuhusu Yesu na hili kanisa wanaamini juu ya Yesu, nitafanya nini? Lakini baadaye, baada ya kujiuliza muda mrefu, akasema nilikuwa natafuta nafasi sana ya kujifunza gitaa, hebu niende nikajifunze gitaa katika hilo kanisa. Anasema China aliweza kuambatana na rafiki yake, wakaweza kwenda hadi kanisani na mara moja akaanza kujifunza gitaa. Anasema lakini baada ya kufika kanisani pale alishangaa sana, kwa sababu alikuta Yesu anayemzungumzia ni tofauti na yule ambaye yeye anamfahamu. Akajiuliza moyoni mwake, sasa mbona hawa ni Yesu wawili tofauti? Kanisani kwetu hawamzungumzii Yesu huyu, lakini hapa wanamzungumzia ni Yesu mwenye upendo ambaye anawapenda hadi wale wanaomchukia. Anasema alijikuta anavutiwa sana na masomo ambayo yalikuwa yakitolewa, hivyo akaanza kuhudhuria kanisani hadi siku ya Sabato na Sabato, na aliendelea kujifunza masomo yake ya gitaa. Anasema siku moja aliweza kufanya maamuzi ya kuweza kubatizwa. Mnasemaje washiriki? Anasema baada ya kubatizwa, shauku yake kubwa ilikuwa ni kuungana tena na familia yake. Hivyo ombi lake kubwa kwa Mungu lilikuwa ni kwamba Mungu, nirudishie tena familia yangu. Anasema aliendelea kuomba kwa muda mrefu sana pasipo majibu yoyote. Aliamua kujitoa kufanya kazi ya uinjilisti, kuungana na wainjilisti katika kugawa Biblia katika ule mji, lakini bado aliona Mungu hajibu maombi yake. Anasema kuna wakati alikuwa akikasirika, ni kwa nini Mungu hajibu maombi yangu? Ni kwa nini mimi ninajitoa kufanya kazi yake lakini hajibu maombi yangu? Anasema lakini bado alikuwa akiendelea kumtumainia Mungu na kufanya kazi yake. Anasema baada ya miaka 5 familia ya China huko walikokuwa visa zao hazikuweza kusajiliwa tena, kwa sababu ile nchi iliamua kusajili visa za watu ambao wana makazi, na ile familia ilikuwa haina makazi wala nyumba wala ardhi. Hivyo iliwabidi watoke kule walikokuwa warudi tena. Anasema China aliona huo ni muujiza wa Mungu. Mungu aliamua kujibu maombi yake yeye kuungana na familia yake. Hivyo familia yake iliweza kurudi na walienda kuishi na China pale alipokuwa amepanga. Anasema China aliamua kualika familia yake kwenda kuhudhuria ibada na waliweza kukubali. Na baada ya kufika ibadani, washiriki waliweza kuwachangamkia sana hiyo familia. Hivyo walijihisi kufurahia uwepo wao katika lile kanisa. Na baada ya mwaka mmoja pia familia ile iliweza kubatizwa. Mnasemaje? Anasema China anamshukuru sana Mungu kwani aliweza kumjibu maombi yake, na sio tu kuirejesha familia yake, bali kuileta familia yake na wote wakaungana katika ibada. Bwana awabariki.
Mnasemaje? Mungu aweze.